العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ المصنف رحمه الله وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. Leo tukiingia kwenye darasa ya 30, almufattiratu almukhtalafu fiha wa makruhatu siyam, yenye kufunguza ambayo ndani yake kuna khilafu za ulama na mambo ya karaha katika somo. Hunaka mufattiratun mukhtalafun fiha baadhi almadhahib, hakika hunaka hapo kuna vyenye kupunguza ambavyo ndani yake kuna khilafu baadhi ya madhahib. Indahum, kwao, tufatiru, baadhi yao funguza, wa baadhum la tufatir, na baadhi yao kwamba mambo kama hayo hayafunguzi. Famin dhalika, katika hayo alhijama, kuumika, kupiga chuku, kutoa damu mbovu, waliktihalu, na kutia wanja au kupaka wanja. Alhijamatu lisaimi, kuumika, kupiga chuku kwa aliyefunga. Alhijamatu la tufattiru fi madhhabi Shafi'i, kupiga chuku haifunguzi katika madhehebu ya Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, wa Maliki wa Abu Hanifa, na hawa wawili radhiyallahu anhum ajmain. Lima warada, kwa kile kilichokuja fi hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama ihtajama wa huwa muhrimun, hakika Mtume za salama amepiga chuku, ameumika, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuhirimia, amehirimia umra au hija. Wahtajama wa huwa saimun, na ameumika, amepiga chuku hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Wa kana qad qala, na alikuwa hakika yeye amesema sallallahu alayhi wasallama, aftara alhajimu walmahjumu, amefungua yule mpigaji chuku na yule aliyopigwa chuku, yani yule aliyeumika anafanya kazi ile dawa ya kuumika, walmahjum, na yule mwenye kuumikwa, mwenye kupigwa chuku. Tayib, katika mambo tunasema kwamba hayafunguzi kwa Imamu Shafi, mtu akiingia katika kitabu cha Al-Ummu, Al-Hawi Al-Kabir na Majmu atakuta. Akienda kwenye dhehebu la Imam Malik, kitabu Al-Mudawwana Al-Kubra, Al-Istidhkar, Al-Kafi fi Fiqh Ahli Madina, atakuta kwenye dhehebu la Imam Malik. Akienda kwa dhehebu la Imam Abu Hanifa atakuta kitabu kimeandikwa Al-Mabsut Lisarkhasi na Bada'i Sanai pia. Na hadithi kwamba ihtajama Mtume za salama ameumika, wa huwa muhrimun, wahtajama huwa saimu. Sabaqa takhrij yake nalo alipo hadithi nyuma kwa tumezungumza. Na hii wakana qad qala aftara alhajimu walmahjumu, na hadithi nyingine hii Mtume salama amefungua aliyeumika na mwenye kuumikwa. Akhraja Abu Daud, hadithi kaitoa al-Imam Abu Daud kwenye kitabu Saum, babu fi saimi yahtajimu, hadithi ya 2367. Tayib, fafassarahu ulama, wanazona wamefasiri annahu kana an yuftira, amekurubia kufungua, amekurubia kufungua. Aftara alhajim walmahjum, wanazuoni wamefasiri kwamba amekurubia kufungua, liana alhijamata, kwa kuwa kuumika kupiga chuku, wa hususan lisaimi, na hasa hasa kwa huyo aliyefunga, tudhifuhu, huwa inamdhoofisha.
Sababu anatoa damu japo kwa damu mbovu, lakini itamdhoofisha. Liannahu bisababi tarki lituami wa sharabi, kwa sababu ya kuacha kwake kula na kunywa. Kad yuaddi alihtijamu ila idafati dhufin fawqa dhaf, itampelekea kule kuumika kutegemeza tena kuingia katika udhaifu kuelekea juu ya udhaifu zaidi. Wa yuaddi ila dharari, na itapelekea kupata madhara. Walihadha, basi kwa sababu hii, alaula iliyokuwa bora, an yatrukaha saimu, ni kuacha ule mwenye kufunga. Fahiya nayo inda al-Imam Shafi'i, kwa Imamu Shafi'i, khilafu al-aula, kukhalifu ni bora. Yani kukhalifu ni bora vipi? Ni kuacha kuumika, kupiga chuku, ndio kukhalifu ni bora. Bora awache mtu, ni bora hiyo. Kama fi Tuhfa, kama yaliyomo haya katika kitabu cha Tuhfa cha Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah. Wa inda al-Imam Ahmad, na kwa Imam Ahmad rahimahullah, muftiratun, inafunguza, au mufattiratu, inafunguza. Kipiga chuku kwa Imam Ahmad na wewe umefunga, unafungua. Sawa wewe ni mpigaji au mwenye kupigwa. Naam. Wastadalla al-Imam Ahmad katolea dalili rahimahullah bi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, wa hadithi ya Mtume sallam. Mtume akasema nini? Aftara al-hajib wal mahjumu, amefungua yule aliyeumika na mwenye kuumikwa. Akhraja Abu Daud kitabu Sawm babu fi sawm yahtajimu. Naam, wa sabaqa takhriju qariban. Unzur al-Mughni, Kashaf al-Qana, pia kitabu zipo riwaya hizo. Al-iktihalu lisaimi, sasa kupaka wanja kwa aliyefunga. Al-iktihalu lisaimi inda al-Imam Shafi'i wa akthari al-ulamai annahu la yufattiru bihalin, kupaka wanja au kutia wanja kwa aliyefunga kwa Imamu Shafi na wengi katika ulama kwamba haifunguzi kwa hali yoyote ile, haifunguzi. Lakini khilafu al-aula naharan, lakini kukhalifu ni bora mchana. Mchana kama umefunga kukhalifu ni bora, maana uache, usiubiki, usipige chuku. Wa mubahu laila, lakini usiku mubah. Mubaha jambo ambalo mtu ukifanya upati dhambi, ukiwacha upati dhambi, ukifanya upati dhambi wala upati thawabu, na ukiwacha vile vile upati dhambi wala thawabu. Sawa, liko sawa sawa jambo hili, kama alivyotuambia mwenye Zubad, wa khussa ma yubahu bistiwai alfi'li watarki ala sawai, na husisha jambo liko la mubaha kwamba kulingana kwake liko sawa sawa, alfi'li wa tarki ala sawai, kwamba kulifanya jambo lile na kuliwacha ni sawa sawa. Lakin idha nawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, lakin atakaponuia kula mtu ili apate nguvu, lakini idha nawa biaklihi alquwa, lakini akinuia kula kwake kwamba apate nguvu, kula mubaha manake ukitaka utakula, ukitaka uli, hiari yako. Ukila upate thawabu, ukitokula upate dhambi. Naam. Sasa akinuia mwenye kula li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, akianuilia kwa ajili ya taa Mwenyezi Mungu, basi anayo yeye yale aliyo yanuilia. Na kula mimi ili ipate nguvu, ikitokea jihadi niwe madhubuti na nguvu, kula yako hiyo itakuwa ni thawabu utapata, ni taa. Na kula mimi ili niweze kusimama usiku kufanya ibada, niweze kusimama kuswali, siwe legelege kama nimejichokea chokea, nishiba itakuwa madhubuti, basi kula kwako itakuwa ni taa, utapata thawabu. Basi na kinyume chake pia, nakula mimi, mtu asema nakula apate nguvu, asimame mchochoroni akabe watu, nyang'anye watu, atumie nguvu zake, kula yake ile itakuwa ni maasia. Basi na mengineyo kwa nia zake mbaya itakuwa pia ni maasia katika kula kwake kule. Tayib, fa idha iktahala saim, tumesema kwa Imamu Shafi haifunguzi kujitia wanja.
Kitabu cha Ummu, hapana, naam, kwa Imamu Shafi haifunguzi kujitia wanja. Alhawi Alkabir, kitabu Majmu na Mughni Almuhtaj, maelezo hayo yamo. Na tukasema wa mubahu laila, na usiku kwamba ni mubaha kujitia wanja. Wa huwa qawlu Abu Hanifa wa Abu Thawr wal Auza'i wa Daud ibn Ali wa Ata wal Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nukhai wa Ibn Shihab az-Zuhri wa ruwiya dhalika an Abdullah ibn Umar wa Anas ibn Malik wa ibn Ubay wa ibn Abi Awfa min as-sahaba ridwanullahi alayhim, kwamba usiku ni mubaha. Wote wanasema usiku kujitia wanja ni mubaha. Sasa faidha iktahala swaimu, atakapojitia wanja yule aliyefunga, faidha iktahala swaimu, atakapojitia wanja yule aliyefunga, naam, atakapojitia wanja yule mwenye kufunga billaili, usiku, fala karahata, hakuna karaha. Faidha iktahala swaimu, atakapojitia wanja yule aliyefunga billaili, usiku, fala karahata, hakuna karaha. Idh huwa billaili fatirun, kwani yeye usiku ni mwenye kula, kwa hivyo hakuna ubaya, hakuna karaha. Lakini idha iktahala binnahari, lakini akijitia wanja mchana, khilafu al-aula, kukhalifu ni bora, yani akhalifu asijitie wanja mchana. Lianahu rubama yatasarrabu shay'un min al-kuhli, huenda kitambaa kitu kile kapenya katika ule wanja, wa fi'lan, na kwa kitendo kile, kad yasilu tu'mu likuhli, huenda kafikia ule utamu ule wanja, ila alhalqi, kwenda katika koo, min alaini, kutokana kwa jicho, kwenye jicho huku akataka kitia dawa ya macho unahisi na kushuka kwenye koo hapo. Walakini Imamu Shafi waman wafaqahu, lakini Imamu Shafi radhiallahu anhu na ambaye aliofikiana na Imam Shafi, qala, amesema hadha la yufatir, jitia wanja haifunguzi, lianna alaina laysat manfadhan maftuhan ila alhaqi, kwa sababu jicho alikuwa ni sehemu iliyokuwa wazi, tundu wazi, kwamba ukiingiza kitu tena kikafikia mpaka kwenye koo. Walakina manfadhu ghair maftuh, lakini ni tundu iliyokuwa sio wazi, jicho tu tundu wazi, lakini sio haingii ndani, sio wazi. Fa usulu maddati alkuhli au ta'amu alkuhli, kufikia ile mada ile ya ile wanja au utamu ule wanja, ukesi ladha ya wanja, ila alhalqi, kwenye koo, la yadhuru, haidhuru, lianahu wasala min manfadhi ghairi maftuhin, kwa sababu imefikia kutokana na tundu iliyokuwa haiko wazi. Walakin khuruja min alkhilafi, lakini ili kutoka na khilafu za wanazuoni wengine kwamba wanasema inafunguza maimamu wengine, basi khilafu aula, kukhalifu ni bora. Ikiwa kuna dhehebu inasema katika haya mengine kwamba inafunguza, basi bora mtu ni kukhalifu ni bora, asitumie wanja mchana, kwa sababu kuna dhehebu wanasema ni inabatilisha somo. Wa fi baadhi madhahibi yufatir, na kwa sababu katika baadhi ya madhehebu inafunguza. Tayib. Na katika zile tunasema kwamba kauli ya Imamu Abu Hanifa kwamba kutia wanja usiku ni mubaha, na Abi Thawri na Auza'i na Daud bin Ali wa Ata wal Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nukhai wa Ibn Shihab az-Zuhri, pia tukasema waruya dhalika an Abdullah ibn Umar wa Anas ibn Malik wa Ibn Abi Awfa min ashab ridwanullahi alayhim.
Anasema yote dhakarahu al-Bukhari taalikan an baadhihim, ametaja Imam Bukhari taalik kutokana na baadhi yao. Qala, akasema walam yara Anas wal Hasan wa Ibrahimu bilkuhli lisaimi basan. Bwana Anas bin Malik sahaba wa Mtume sallam radhiallahu anhu na Al-Hasan al-Basri na Ibrahimu al-Nakhai, hawa rahmatullah alayhima hawakuona kujipaka wanja kwa mwenye kufunga, hawakuona kama kuna ubaya. Hakuna ubaya, hakuna ubaya. Sahih Bukhari kitabu Saum babu ihtisali swaimi mustadallu, na wametoa dalili hao kusema hivyo hadith Abi Rafi radhiallahu anhu, hadithi hiyo qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam alikuwa yaktahilu bil ithmidi wa huwa saimun, akijipaka wanja na ithmidi, wanja manga, na filhali yeye amefunga. Wanja manga maarufu huo, ukitazama vichupa vile imeandikwa al-ithmidu, wanja manga. Huu ni wanja, ni dawa ya macho nzuri. Macho napoteza magonjwa yake kwa kutumia dawa kama hii. Udhaifu wa mtu kutokuona uzuri, au kuwashawasha macho. Inaotesha pia hizi kope hizi dondoka dondoka, kipako ile wanja dawa yake nzuri na inatuliza macho, macho yanakuwa yana haraka, yanafunguka vizuri macho. Kuna watu wengine wakitoka nje mara akipata mwangaza macho yake yafumbuke. Kitumia dawa ya wanja manga al-ithmidu, basi ni dawa nzuri sana. Pata watu wanakwenda alhaji, umra, wanapatikana sana bara Arabu, sijui na Arabuni pia, Maka na Madina patikana, na huku pia za Khaliji unapatikana uwanja huu al-ithmid maarufu, na unakuja siku hizi kila rangi uwanja huu. Maadamu ni ithmidi, ni dawa nzuri sana. Basi Imamu nani Mtume sallam katumia wanja hali ya kwa amefunga, wanja wenyewe ni ithmidi, wanja manga. Akhrajahu Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wal fi al-Awsat wal Bayhaqi fi Sunan al-Kubra min tariq Muhammad ibn Ubaydillah ibn Abi Rafi. Qala al-Bayhaqi wa laysa bil-qawi an abihi an jaddi Abi Rafi. Tayib. Ya pili, wa ma ruya an Anas ibn Malik, ilipokewa kutokana na Anas ibn Malik radhiallahu anhu wardahu, qala, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema yule mtu, ishtakat aini faaktahal afa aktahil wa ana saim. Mtu kaja kwa Mtume sema, amshtakia, anasema bwana, macho yangu haya yanauma, hivi nipake wanja na filhali mimi nimefunga? Qala naam, Mtume sema mbona naam, paka. Akhrajahu Tirmidhi kitabu sawm, hadithi ametoa al-Imam Tirmidhi rahimahullah katika kitabu sawm, babu ma jaa fi al-kuhl lisaim min tariq Abd al-A'la bin Wasil al-Kufi hadathana al-Hasan bin Atiya hadathana Abu Atika an Anas ibn Malik qala Tirmidhi aqibahu hadith Anas hadith laysa isnadu bil qawi wala siwa an nabi sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-bab shay wa Abu Atika zu dha'af. Amesema hadithi hii huyu Imam Tirmidhi ndio pokeza hadithi, anasema hii hadithi Anas hii isnadi yake haina nguvu, kwa hivyo haisihi kwamba inatokana na Mtume sallam mapokezi haya. Tulisema hapa kwamba huyu mtu kaja kashtakia kwamba kwa Mtume sallam macho yake yanauma, akaambia basi je nipake wanja, na yeye alikuwa amefunga yule Mtume akamwambia naam, paka. Hadithi anasema haina nguvu riwaya yake, na mtu ndani kadhoofishwa, mtu anaitwa Abu Atika yudhafu, dhoofishwa. Wabinisbati lidhufi almarwiyatu fi dhalika faqala Ibn Khuzaima, na kwa mnasaba udhaifu wa hizo riwaya huyu Ibn Khuzaima amesema rahimahullah, inda tarjamati lilbabi babu rukhsatu fi iktihali swaim, yeye akasema mlango wa rukhsa mtu kutia wanja au kufunga, in saha alkhabaru, kaandika hivyo ikiwa imesihi hiyo hadithi, wa lam yasiha alkhabaru, na ikiwa haikusihi hadithi, min jihati naqli, kwa njia mapokezi, falquranu dalun ala ibahati, lakini Qur'ani inajulisha kwamba ni mubaha, anaweza kutumia mtu wanja. Wa huwa qaulu Allah azza wa jal, nayo ni neno lake Mwenyezi Mungu azza wa jal, Falana bashiruhunna, hivi sasa bashirianeni nao wake zenu, yani stareheni nao kwa usiku. Dallu ala ibahati alkuhli lisaimi, nasema hii imejulisha kwamba ni mubaha kujitia wanja kwa mtu aliyefunga. Tayib. Sasa faidha iktahala swaimu, akijitia wanja yule aliyefunga, billaili, usiku, fala karahata, hakuna ukaraha. Idh huwa billaili fatirun, kwani yeye usiku ni mwenye kufungua, mwenye kula. Lakini idha iktahala binnahari khilafu alaula, lakini akijitia wanja mchana kukhalifu ni bora. Akitaka kujitia wanja mchana kukhalifu ni bora, bora asijitie wanja, liannahu rubama yatasarabu. Naam, tumeshasema hii tumefika, walakin khuruja min alkhilafi khilaf au la, lakini kutoka katika khilafu basi kukhalifu ni bora, yani mtu asijitie wanja. Wa fi baadhi madhahibi yufatir, baadhi ya madhahibi inafunguza. Alafu akasema fal aula tarku dhalika nahara, ilikuwa bora mtu kuacha kutia wanja mchana. Ala anna al-iktihala fi ghairi ramadhana, kwamba juu ya kule kujitia wanja katika siku iliyokuwa sio Ramadhani, wali ghairi swaimi, na kwamba asiyekuwa aliyefunga nini, sunnatun nabawiyatun, ni sunna ambayo inatokana na Mtume sallam, kujitia wanja katika siku sio za Ramadhani na kwa mtu aliyekuwa hajafunga, hiyo moja kwa moja imethibiti Mtume sallam kujitia wanja. Sasa basi ni bora mtu kuacha mchana, kwa vile hii ni sunna, basi mtu ni kuacha mchana asitumie. Lima warada anhu sallallahu alaihi wasallam, kwa yale yaliyokuja kutokana na Mtume sallam, annahu, hakika yeye Mtume sallam iktahala, alijipaka wanja, wa amara bih, na akaamrisha watu wajipake wanja. Faqala, akasema yaktahilu bil ithmidi, pakeni wanja, tieni wanja kwa huu wanja wa ithmid, wanja wa manga, wanja manga huu. Fa innahu yajlu albasar, unafungua uoni, unafunua uoni. Ukitia wanja kwenye macho yako, ithmidi, wanja manga, inafungua uoni wako, unaona uzuri kabisa. Sisi tumekuwa tunaziwacha hizi sunna alafu tunapata tabu. Ndio cheze mpira. Fahamu? Na wayumbitu sha'ra, na unaotesha kope hizi zinaota hizi. Kope zako kusana ndogo, unataka una kope kubwa, unaanza kuchukua nyuzi kope za kubandika zile. Une unagharamia. Chukua tu wanja manga jibaki, utaota kope za asili, utapendeza zaidi kuliko za zitakutia utata za kwanza. Je, inafaa haifai? Lakini hii inaotesha kope zako zitakuwa kubwa nzuri, utapata kuona uzuri, macho yako yatakuwa na nguvu. Sisi tunaacha mambo ya sunna kama kutia wanja. Hata mwanamume anaweza kutia wanja, Mtume sana sio nasikia. Lakini uzuri mwanamume atie wanja usiku, alfajiri akinuka aoshe afute. Asije akatoka na macho yake macho rojo rojo, macho ya wanja, akaanza kutia watu wasiwasi. Kabisa asifanye hivyo. Ajitie wanja usiku, alfajiri afute macho yake. Basi dawa nzuri ya macho. Sisi tunaacha mambo alafu tena kwenda kwenye mafamasi, hospitali, macho na mtu vipimo wetu, mara wanatia dawa hii, mara hii, unazidi kuharibu macho kwa korokosha kwa dawa za kemikali hizi. Lakini hii ni dawa nzuri, ithmid, wanja manga. Hatujitii mafuta kwenye mwili wetu. Tunaomba tunywe malotion, sijui manivea. Inang'arisha ngozi tu, lakini haitibu ngozi. Tena inang'arisha ngozi kwa muda mchache tu. Kisha ukiwacha tu kutumia, tuseme ngozi itakuchakaa, itakaa vibaya kabisa. Lakini ukijitia mafuta, ngozi yako inakunjuka, inakuwa nzuri, haijikunji kunji. Na mafuta si mtu anajipaka tu mafuta tu. Mafuta msimu wa baridi, basi sio kila mafuta tutajipaka nayo. Msimu wa baridi unatumia mafuta kama zetu zaitun, zetu simsim, mafuta ya zaituni au mafuta ya ufuta, wengine wanasema mafuta ya uto.
Haya ya tabia ya joto, ukijipakaa nayo mwilini ngozi yako inakunjuka, hata baridi pia unakuwa ni kinga kiasi fulani. Ikiwa pia unaweza kunywa ni mazuri, tengeneza mwili, ngozi yako inakunjuka, haijikunji kunji kakunya kunyaa, na ngozi yako nzuri kuliko hizo Nivea na malotion. Hayasaidii chochote, yanasaidia pale mwanzo, na zile harufu ndio zinababisha watu. Unapambiwa tena kwenye ma advertisement kwamba iko hivi iko hivi, lakini haya mafuta haya ndio kuyatumia. Mtume sana amesema kulu zaita wadahinu bi fa innahu min shajaratin mubaraka, kuleni. Kasema kulu zaita, hakusema ishrabu zaita, kuleni. Maana kwa Arabu hichi ni kitoweo, mafuta haya ya zaituni, basi hata mafuta ya mafuta si msimu. Kuleni haya wadahinu bi, na mujipakae nayo, fa innahu min shajaratin mubaraka, yanatokana na mti wenye baraka, mzeituni huo. Kwa hivyo na mafuta simsim pia ni mazuri mno, ukijipaka nayo, ukiwa unaweza kunywa, wala hayana cholesterol. Mafuta yote haya hayana cholesterol, safi. Haya uzuri utumie msimu wa baridi. Siku za joto ukiyatumia haya utateketea kwa joto. Na msimu wa joto utumie mafuta ya nazi, na mafuta ya nazi pia nayo hayana cholesterol, ni dawa nzuri. Hivi sasa hivi watu ndio wamekuja kushtuka kwamba maana vitu mpaka seme mzungu ndio watu wanakubali. Mafuta ya nazi zamani huku kwetu pwani tunatumia, nchi za pwani mafuta nazi watu wanapikia, mafuta nazi watu wanajipaka, mafuta nazi watu wanakunywa, mafuta ya nazi yanatumiwa kwa haja zote. Ndio anapakiwa, mtu anajipakia kwenye kichwa chake, nywele zinaota nzuri, zinakuwa laini, zinakuwa nyeusi madhubuti. Leo tumeletwa sijui amla, sijui nani, sijui mafuta haya na majina mazuri mazuri, lakini hayana chochote, bali yanapukutisha nywele za mtu. Basi atumie mtu mafuta haya ya asili. Kujitia mafuta kichwani, unatakiwa mtu jipake mafuta kichwani. Ukiacha kujipaka mafuta ndio tumekuwa wagonjwa siku hizi, vichwa vinauma, macho hayaoni vizuri, mtu asikie kizunguzungu. Hatujipaki mafuta, tumeacha sunna ya Mtume sallam. Mtume pamoja na uzuri aliokuwa nao sallallahu alaihi wasallam akijitia wanja. Tumesoma ndani Maulid Barzanji, kazaliwa akala alainaini, macho yake utafikiri katiwa wanja, nafikiri na kumbe kutiwa wanja, lakini naye akijitia wanja. Mtume sana ananukia, lakini pia akijitia manukato sallallahu alaihi wasallam. Mtume akijipaka mafuta. Hizi zote ni sunna, zina manufaa kwetu sisi wenyewe, sio kutumia vitu vingine ambavyo vya kutengenezwa na watu tukababaishwa. Mafuta jipaka mwilini nzuri, ngozi inakunjuka, inakuwa safi, inanyiritika, inang'ara vizuri. Usitafute mikorogo korogo jitubua ngozi bure. Jipaki mafuta kwenye ngozi yako, ngozi yako itakuwa safi, laini, haina mikunjo. Na ikija msimu kama baridi, ukijipaka mafuta kama nilotaja ya uto au ndio ya simsima ya ufuta, au ukijipaka zeituni, mafuta zeituni, usikii baridi. Ukijipaka kisawasawa na ukawa unayanywa, usikii baridi kabisa, ni kinga nzuri. Tayib. Kwa hivyo na kichwani kujipaka mafuta, usipite muda ila wewe unafanya mambo kama haya, basi utakuwa kwa madhuti, hutastakia kichwa kinauma, sijui leo mwili masa zinanibana au mwili sijui kiungo hicho kinauma. Lakini sisi hatufanyi, ndio maana tumekuwa wagonjwa na kongoka kongoka, tumeacha hizi sunna hizi. Kama kuna msahala haluli ambao kama sanamaki mtu alawa atumia mwezi mara moja, ni dawa nzuri haina makemikali, inakusafisha mwili wako, unakuwa uko safi, haiji tena, hakuna mambo ya gesi wala nini. Lakini ulaji umekuwa ni mwingi, hatutumii hizi misahala, mara mtu ana gesi, na gesi ndio ugonjwa mkubwa unaleta matatizo tu mzima. Gesi inaleta mtu kuumwa na kichwa, gesi macho yanakuwa hana nguvu, gesi inasababisha miguu inauma, gesi inakufanya wewe usipate haja, gesi inakufanya usiweze kula uzuri. Unajitibu kichwa kinauma, kumbe una gesi inakusumbua, riahi. Unatumia kila dawa na sasa sipoi, kichwa changu kinauma, kumbe ni riahi inakusumbua. Miguu inauma, mtafuta jamaa kupiga masaji na kuchua na kupaka mafuta, kumbe una gesi. Ulaji mbaya. Taib, natakiwa tutumie na misahala. Kwa hivyo Mtume sallam ametuambia sallam, iktahilu bil ithmidi, jipakeni wanja manga, fa innahu yajlu basar, unafunua uoni, unapata kuona uzuri. Wayumbitu sha'ra, inaotesha nywele zikope hizo, unaota kope zako, unakuwa una macho yako mazuri yanapendeza. Kitoka kope unajua tena unakaa kichina china. Wachina kama hawana kope wale. Haya, fawaidu hizi ni faida.
Al-ithmidu al-asliyu alladhi huwa ithmidu bil maana sahihi, wanjamanga ule wa asili ambao ndio ithmid, ndio wanjamanga hasa kwa maana iliyo sahihi. Idha iktahala bihi al-insanu thalathat ayami mutawaliyatin, akijipakaa mtu siku tatu zilofuatana, yashuru bitahasuni fi nadhari, atakuja kuona mwenyewe, atatambua kwamba sasa macho yangu yanaona uzuri. Siku tatu mfululizo wewe ukijipaka wanjamanga huu, siku tatu mfululizo ukajipaka kila usiku mwenyewe ukajipaka. Kama wewe mwanamume, mwanamke anaweza kupaka asubuhi, na mwanamke huyu asiwe tena ni kutoka nje tena, akishapaka wanja akatembea barabarani. Kwa yuko na mumewe anaweza kumpakia mumewe, ikiwa si kwa na mume basi asifanye hivyo akatoka nje akaanza kubabisha watu. Idha ktahala bihi al-insanu thalathat ayyam, siku tatu mutawaliyatin, siku tatu zifuatana, mutawaliyatin, yashuru bi tahassun fi nadhar, atahisi sasa, atatambua mwenyewe kwamba uzuri sasa, anaona uzuri, hana ile macho kupepesa pepesa, macho kucheza cheza, macho kuwasha, yote itaondoka, macho tasafika. Ama idha kana alladhi yaktahilu bihi muqalladan, ama yale ambayo ya kutengenezwa tu ya asili, yale moja sio asili, wala sio asilia, lakini sio asili, au laysa biithmi, au sio wanjamanga hasa, fahadha kad yakunu fi zinatu yaksibu al-aini jamala, hii inakuwa kama ni kipambo tu, jicho lina chuma kipambo hichi lipate jicho kuonekana jicho zuri. Akijitawanja si macho anapendeza, basi kusudio lake ni hilo tu. Walakin taqwiyatul basar, lakini kutia nguvu ule uoni, kad takunu dhaifatu minhu, inakuwa ni dhaifu kuliko wanja manga. Hii mingine kama wanja penseli huu, Allahu alam. Lakini kuna vitu vingine wana wenyewe wanasema wanawake wanatumia wanja natoka na hii kampuni moja hii ya nje ya Sweden, Eflorem, sijui kitu gani sisahau. Vitu vyake wanavisifu vizuri, mafuta, wanja, makrimu wanatumia sijui kitu gani yenye vitu vya asili. Wanja ni masifu mzuri, unafanya macho mtu kuona vizuri, unatakatisha macho yake mtu, unatesha hizi kope, wana mafuta ukijipaka nayo kichwani, nywele zinaota vizuri, hata kutoka mvi mvi asitoki, wala hata kutoka na mvi kutumia mafuta kama si kampuni ya Florem sijui kitu gani sawa. Kwa hivyo wanja na pia nywele za binadamu, nywele za binadamu nyeusi zile ukizichoma kisha ukazisaga unga wake, unazichoma sasa, usitia sufuria ukatia moto ukaziosha zile nywele zenyewe, kisha zikajivu, kasaga kwa chupa, kwa mgongo wa chupa vile, kisha ukajipaka. Ni dawa nzuri ya macho, ni wanja. Nywele za binadamu ni wanja, pia ni dawa, ukijifukiza nazo zinazidisha fahamu nywele za binadamu. Lakini upate mtu mwenye kichwa kizuri, sio kichwa kizuri kilichopendeza, mwenye akili nzuri. Mtu mwenye akili nzuri ukapata nywele zake ukachukua ukajifukiza, ukazichoma moto ukajifukiza, basi nazidisha fahamu, fahamu zako zinakuwa nzuri. Usije ukachukua nywele za mtu pite, mtu akili zake mashine tu mtambo, utakuja kuwa na wewe mashine bure. Usije ukazitumia nywele kama hizo. Tumia nywele za mtu akili zake nzuri, anafahamu nzuri, ukijifukiza basi nazidisha fahamu. Pia ukizisaga nywele zile ukafanya wanja, ni dawa nzuri, ni wanja mzuri. Pia unaweza kusema wanja asili huo. Haya, fa idha arada, basi mtu akitaka al-insanu, mtu an yaktahila, kujipaka wanja, fayambaghi, inatakikana an yaktahila inda naum, atie wanja wakati wa kulala. Lianna al-iktihala inda naum, kwa sababu kutia wanja wakati wa kulala, min al-asbab allati, ni katika sababu ambazo tajalu al-kuhla, unafanya ule wanja, yasri fi shabakati, unakwenda katika zile shabaka, wa yuqawi an-nadhar, inakwenda zile sehemu zake za kusudiwa sasa, na wa yuqawi an-nadhar, unatia nguvu uoni. Lianna al-aina hinaidhin, kwa kuwa jicho wakati huo, wakati naum, wakati naum, wakati wa kulala, tahdau anil harak min al-harakati, linatulia jicho, linakuwa na haraka, umefunga jicho halina kucheza cheza, kufungua na kufumbua. Fayajidu al-kuhl, inapata ile fayajidu al-kuhlu, ule wanja unakuwa unapata fursatan, njia, fursa manake an yajriya fil uruqi washarayini fi shabakia, kuwa Unapita ule wanja kwenda katika mishipa wa sharayini, pia ni mishipa membamba, wa fi shabakia, na katika zile undani ule, mimma yuadi, sehemu ambazo zinapelekea liquwati nadhari, kutia nguvu ya uoni. Kwa hivyo katika kulala ni nzuri sana kutia wanja. Hakadha taqulu almalumatu diniya, ni hivi mambo yenye kujulikana ya kidini yanasema hivi. Ma anna baadhi al-atibba, pamoja kwamba baadhi ya matabibu, la yazalu musirran ala inkari, hakuacha kuwa ni mwenye kukakamia, mwenye kudumu kupinga hili jambo kutia wanja. Wa anna al-kuhla, na kwamba kujitia wanja, la faidata fihi lilbasari, wanasema matabibu hawa wa hospitali ya kawaida haya kwamba kutia wanja, anasema haina faida, wala litakwiyati basari, wala haina kutia nguvu macho. Atakwambia chukua dawa za macho hizi za drop, itie maji ndani ya masikio, kwenye macho yako. Lakini wasahihi, uliokuwa sahihi, an nakhudha biqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi tuchukue kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabibu al-atibba, yeye ndio tabibu wa matabibu sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidu ahli al-ardi wa samaa, na yeye ndio bwana watu wa ardhini na mbinguni, yeye ndio tumfuate tumsikilize Mtume sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Al-aya. Mtume sallam sisi kwetu ndio kigezo cha kumfuata Mtume kwa kila kitu chake, wala hana kasoro yoyote Mtume kwamba ati kigezo chingine sio kufuatwa kama tulivyosikia hivi karibuni. Kuna watu wanasema kwamba Mtume ni kigezo katika mambo mengine ya Mtume sallam ni kigezo katika mambo yote na mambo yake yote ni mema mazuri, hakuna la ujinga kwake wala hakuna la ubaya. Kama kuna mtu anafahamu hizo ni itikadi potofu katika Uislamu, itikadi kama hizo. Tayib. Waqad ajrat baadhi aljihat alalamia alilmiya, hakika zimepita jihati alalamia, zimepita baadhi ya sehemu katika ulimwengu wa tibia na za kitibi, abhathan, imepita bahthi, utefuzi, manake kupekua, kutazama juu ya masala haya, haula hadhihi almasala, juu ya masala kama haya kujitia wanja. Wastaqarra rayuhum, rai yao ikathibiti, anna alithmida, kwamba wanja manga huu tunaozungumza, alladhi akhbara anhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ameutolea habari bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wanja huu, bijului albasari, kwamba unafanya macho yanafunguka kaweza kuona kwa uzuri, wa annahu ghairu alithmid almawjud al'an, na kwamba huu sio wanja manga unaopatikana hivi sasa hivi, au alladhi yusamma biithmid, ambao watu wengine wanaita wanapaka tu kwa wanaita jina tunasema ithmid. Imethibiti nini? Anasema annahu ghairu al-ithmi al-mawjud al-an au alladhi yusamma biithmi, au ambao unaitwa kwamba ni ithmid. Anasema nini? Fahadha al-ithmid, huu wanja manga, in wujida, ikiwa umepata, wanasema wa matabibu waliofanya bahthi, fa innana nu'minu akthara, hakika sisi tunaamini sana zaidi. Wala kulli hali, najua kila hali basi. Fa qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kauli neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yuqaddimu alayhi qawlu ahadin, haiwezi kutangulia, au la yuqaddamu alayhi qawlu ahadin, haiwezi kutangulizwa juu ya kauli ya Mtume kauli ya mtu mwingine yoyote. Fahuwa tabibu al-atibba, Mtume sallam ndio tabibu wa matabibu, wa sayyidu ahli al-ardh wa samaa, na ndiye bwana wa ardhini na mbinguni. Lam yutalaqa tibuhu min kulliya wala jami'atin, tibi yake haijapokewa kutoka katika kulia hizi, kulia vyuo vikuu hizi na jamiati, kulia tu sharia, kulia sijui nini, jamia tu nini, jamia, vyuo vikuu hivyo vya Kiislamu, haijapokewa tibi yake kwenye vyuo kama hivyo. Wa inma tuliqiya tibuhu, hakika imepokewa tiba yake min ladun hakimin alim, Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Hakim, mwenye hikma, kuweka kila kitu pahala pake, alim, ni mjuzi. Alayhi afdalu salati wa atamu taslim, juu yake iwe rehma na amani mshukie juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kwa hivyo anasema walam lam yutalaqa tibuhu min kulliyati wala jamiati, haikupokewa hii tibi yake kutoka katika kulia wala jamia, vyuo hivyo vya Kiislamu vikuu. Wa inma tuluqiya tibuhu, hakika imepokewa tibi yake Mtume sallam min ladun hakimin alim, yeye kapokea Mtume sallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu hakim, mwenye hikma, kuweka kila kitu pahala pake, alim, mjuzi, naye ni Mwenyezi Mungu. Tibi yake inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi afdalu salati wa atamu taslim, juu yake imteremkie swala iliyokuwa bora zaidi na amani iliyokuwa iliyotimia zaidi. Waqad kana baadhu salaf, hakika wamesema baadhi ya salaf, waqad kana baadhu salafu salih, walikuwa baadhi ya salafu salih rahimahumullah, indama yaktahilu, wakati ajitawanja, wa huwa sunna, nayo ni sunna kujitawanja, yaktahilu witran witran, anajitawanja witri witri, hesabu ya witri, fi kulli ainin witr, kila jicho fanya hesabu ya witri mara tatu, ay thalathatu fil yumna, mara tatu katika jicho la kulia, wa thalathatu fil yusra, na mara tatu jicho la kushoto. Waqila, pamesemwa yakunu majmul adad witran, na kuwa idadi yake, mkusanyiko wa idadi yake ni witri, bi an yaktahila thalathan fil yumna, kwa kujitia wanja mara tatu jicho la kulia, wa ithnatani fil yusra, na mara mbili katika jicho la kushoto, inakuwa witri, jumla ni mara tano. Fayasiru majmuu khamsan, inakuwa mkusanyiko zote idadi ni mara tano kujitia wanja, huku mara tatu huku mbili, jumla ni mara tano. Walaalla al-arjaha, na huenda ikawa ile kauli yenye nguvu zaidi, an yakuna fi kulli ainin thalatha, kuwa katika kila jicho mtu akijipaka wanja mara tatu. Hakadha sunna, hivi hivi ndio sunna. Wayadu bihadha al-athari, na mtu ataomba kwa athari kama hii ambayo imepokewa, Allahumma nawwir basari wa basirati, ewe Mwenyezi Mungu mtie nuru basari, uoni wangu huu hapa, wa basirati, na uoni wangu wa ndani ya moyo. Wakati unajipaka wanja unasema maneno Allahumma nawwir basari wa basirati, ewe Mwenyezi Mungu nitie nuru mimi uoni wangu huu na uoni wangu wa moyo. Wakati unajipaka wanja unasema maneno haya, Allahumma nawwir basari wa basirati, ewe Mwenyezi Mungu nitie nuru uoni wangu huu wa macho na uoni wangu wa moyo. Tumia dua hiyo. Hii imetokana na athari, maneno ima masahaba au tabiina. Ni maneno mazuri, ni dua nzuri, si vibaya mtu kuitumia, wala si bida kwamba itakuwa haramu, dhambi, shirki, hakuna chochote, safi kabisa. Tayib. Na pia imekuja katika hadithi anasema al-ithmidu nini? Al-ithmid, al-ithmidu bilkasri hajarul kuhli, ni jiwe hasa hili la wanja, ni jiwe hili na kwa asili yake, sio kafikiria labda vitu, ni jiwe la wanja maarufu, maarufu. Wa huwa aswadun ila humra, jeusi lakini rangi yake inapondokea kuelekea katika rangi nyekundu. Na ndio maana ukiviona zile vichupa asili, ukienda Saudia utakuta vichupa vya rangi tofauti tofauti, na ule wanja ndani utakuta tofauti, utakuta kama njano, huu mwekundu, huu mweusi kabisa. Wewe utatumia unavyotaka, na ndani mna maandishi pale na kujulisha uwanja huu ukitumia utakufaa kwa hivi hivi hivi. Sasa wewe tena umpate mtu kama unajua lugha ya Kiarabu, basi utakuwa umestarehe, utajua unachagua kitu gani cha manufaa kwako. Anasema maadinu bi Asbahani, pahala chimbuko lake yanapatikana huko. Wa huwa ajwadu, ndio iliyokuwa nzuri zaidi hapo. Wa bil magharibi wa huwa aslabu, na magharib pande za Morocco inaonyesha iko, lakini kwa ngumu zaidi. Waqala Sirafi al-ithmidu shabihu bihajari al-kuhli, ithmid mfanana na jiwe la wanja. Tayib, hiyo katika kutupa taarifa nini hiyo ithmid.
Waqad warada fi hadha baadhi alahadith ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika haya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nini pale kwamba mtu atie wanja wakati wa kulala? Amesema kwamba maruya alipokewa ani Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na tukasema Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, ana nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaktahilu bil ithmidi kula lailatin qabla an yanama, alikuwa akijipaka wanja ithmidi, wanja manga kila usiku kabla ya kulala. Wa kana yaktahilu, na alikuwa akijipaka wanja fi kulli ainin, katika kila jicho, thalathata amyal. Mil ni ule ujiti ule wanja ule, vijiti vitatu anachovya anajipaka. Na wanja mara nyingi utakuta waunga, wengine na vichupa vingine kuna wanja wa maji maji, utakuta na vidoto doto ndani vya kung'ara ng'ara. Nakumbuka wazee zamani wakitumia, ukipaka pia ni dawa nzuri. Basi kila jicho kijipaka miuti ile vijiti vile mara vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, katika kila jicho. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi fi Shamail min tariqi Ubaidillah ibn Musa wa Tabrani wa fi dhafu, lakin yustanasu bihi fi mithli hadhihi al-ahkam. Wal mil huwa al-mirwad alladhi yuktahalu bihi. Al-mil ni ule ujiti ule ambao mtu jipakaa nao. Rahimahumullah, hadithi imekuwa na hao. Kwa hivyo atumie ujiti kama jipaka nao, na bora asijipakae na ujiti vile, isiwe fedha wala dhahabu, haifai, haramu kutumia vitu hivyo. Hata ikiwa ni mwanamke, mwanamke kavaa ruhusa dhahabu na fedha kujipamba, na mwanamume fedha kuvaa tu pete basi, sio kuitia kipuli mwanamume au kuvaa cheni au kuvaa vikuku vya mguuni au mikufu ya mkononi. Fedha kwa mwanamume haramu, dhahabu ndo kabisa. Mwanamke atajipamba atakavyo, lakini kutumia matumizi vitu vya dhahabu na fedha kwake pia ni haramu. Hawezi kusema mimi nitakula na kijiko cha fedha au cha dhahabu au ni kijiti changu cha kupakia wanja hichi kiwe cha dhahabu fedha, haramu, haifai, atachuma madhambi. Tayib. Kwa hivyo tumefahamu hivyo, na pia tunaambiwa ili kujitia mara tatu tatu, man iktahala falyutir, hadithi ya Mtume sallam, anayejitia anayejipaka wanja afanye witri mara tatu. Wakhtalafu fi qawli falyutir, kuna khilafu ya ulama katika ile falyutir, ajitie wanja kwa hisabu ya witri. Faqila yaktahilu fil yumna thalatha, wengine sema atajitia wanja jicho la kulia mara tatu, wa fil yusra marataini, jicho la kushoto mara mbili, na kwa jumla mara tano witri pia. Fayakunu majmuu witran. Wal asahu, lakini kauli kwa sah, annahu yaktahilu fi kulli aini thalatha, kila jicho atatipaka mara tatu. Hiyo ndio kauli sawa. Bi khabari Tirmidhi an Ibn Abbas radhiallahu anhuma wa hasanahu. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na inatoka sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, na akaifanya ni hasan ni Imam Tirmidhi. Qala kana li Rasulillah sallama mukhulatun, ilikuwa kwa Mtume sallama na kichupa cha wanja, yaktahilu minha, akijipakaa kutokana na kichupa hicho, fi kulli ainin thalatha, kila jicho anajipakaa mara tatu. Intaha, imekwisha hadithi. Naam. Kwa hivyo wayakunu liktihalu bil yadi lyumna, na pia kutaka kujipaka wanja ujipake kwa mkono wa kulia, kwa sababu ni jambo tukufu. Mkono wa kulia fahuwa sunna, ni nayo ni sunna, utakuwa umemwiga Mtume sana kujipaka kwa mkono wa kulia. Na utachukua mkono wa kushoto utakosa fadhila za kumwiga Mtume sana, yeye alijipaka kwa mkono wa kulia. Lana Nabii sallama, kwa sababu Mtume sallam kana yuhibbu tayamuna fi shani kulli, akipenda mambo kuliani kwake katika mambo yake yote. Kama fi hadithi Aisha radhiallahu anha, kama inatokana na hadithi ya Mwanaisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallam yuhibbu tayamuna fi shani kulli, anapenda mambo kuliani katika mambo yake yote. Fi na alaihi, katika kuvaa viatu ataanza kuvaa mguu wa kulia. Watarajulihi, akitaka kuchana nywele ataanza kuliani huko. Watahuri, akitaka kuchukua tahara kama tunavyoona, kisha mkono wa kulia alafu kushoto, mguu wa kulia alafu kushoto. Ila kuna vitu tu katika kuosha hivi funda vili, kuosha viganja unaosha vyote pamoja, masikio na pangusa yote pamoja. Tayib. Akhraja al-Bukhari kitabu al-wudu, babu tayammum fi al-wudu. Naam, na Imam Muslim pia pokea, na Imam Nasai rahimahumullah, wote hao.
Naam. Pia Mtume sallam kana Rasul sallam yuhibbu tayammum, anapenda kufanya mambo kuliani kwake. Bi akhdhi yamini, ya'khudhu bi yamini, anachukua kwa mkono kulia, ukimpa kitu anapokea mkono kulia. Wa yu'ti bi yamini, anatoa kwa mkono kulia. Wa yuhibbu tayammum, anapenda kuliani kwake fi jamii umuri, katika mambo yake yote sallallahu alaihi wasallam. Ila tu kuna mambo utaenda chooni atafanya mkono kushoto, atachambia, ataenda kusafisha pua yake, sijui macho, sijui kitu gani, mambo kusafisha safisha uchafu, atachukua mkono kushoto, sio mkono kulia. Ataka kupenga mafua, sijui ni mkono kushoto, si mkono kulia. Anasema faidatun fi tayamuni wa ma yustahabu amaluhu bilyumna, faida hii katika kutumia kuliani na katika mambo yanapendekezwa mtu kufanyia kazi kwa mkono kulia. Istihbabu tayamunu yakunu mimma huwa litakrim, inapendekezwa kutumia kuliani katika mambo ambayo yanafanya kwamba ni matukufu. Kalghusi, kuoga, walibsi, kuvaa, anza kuliani, kutia mkono wa shati, mguu wa suruali tia mguu wa kulia. Waliktihalu, soksi, viatu tia mguu wa kulia. Waliktihalu, kutia, kuvaa, kutia wanja, anza jicho la kulia. Wataklim, kata kucha, anza mkono kulia, kata kucha, utaanza kidole cha shahada, kisha hichi cha pili, cha kati, kisha hichi, kisha kidogo cha gumba utakiwacha, kisha utaingia kidole kidogo cha mkono kushoto, cha pili, cha tatu, cha nne, uje cha shahada mpaka gumba kulia, malizia mwisho. Hiyo njia ya kwanza. Au utaanza kidole kidogo hichi cha mkono kulia, kisha cha pili yake, cha tatu, cha kati, kisha cha shahada, cha gumba utaacha, utakuja cha kushoto, mkono wa kushoto, kidole kidogo cha mkono wa kushoto, cha pili yake, cha tatu yake, nne yake, umalizie gumba, kisha umalizie kulia, gumba lako la kulia. Hiyo ndio katika kukata kucha za mkononi. Mguni utaanza kidole kidogo mguu wa kushoto, uje gumba, kisha uje gumba kidole cha mguu wa kushoto, umalize kidole kidogo mguu wa kushoto. Hiyo ndio namna ya kukata kucha. Na sunna kukata kucha Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Sunna kukata kucha katika siku hizo. Na ikiwa siku ya Ijumaa, uzuri kabla hujaenda Ijumaa. Uzuri kabla hujaenda Ijumaa. Na ukiwa umekata baada ya kurudi Ijumaa, pia utakuwa umepata sunna. Tayib. Pia wataklimu wa qasu sharib, kupunguza kukata kucha, kupunguza masharubu, anza kuliani masharubu utakupunguza. Naam, wanatful ibti, kunyoa, kungoa, kusisumua nywele za makwapa, anza kwapa la kulia. Ikiwa una mazoea tokea mwanzo, ikiwa ndio umeanza kusikia sasa hivi, ushaanza kupisha kiwembe, utaka kunyoa sasa hivi, utatoa na mishipa ya damu bure. Endelea vile vile na kutumia viwembe. Hii inatakiwa mtu ndo kwanza anainukia sunna kuvua kungoa kwa mkono, na uanze mkono wa kulia, kwapa ya kulia. Naam, wa halqu rasi, kutaka kunyoa kichwa anza kuliani. Waswaki, kutaka kupiga mswaki anza kuliani. Wa dukhuli masjid, kuingia msikitini ingia mguu wa kulia. Wa tahlilu sala, kutoka ndani ya swala kutoa salamu unaanza kutoa kuliani. Wa mufaraqati alkhala, kitaka kutoka choni toa mguu wa kulia. Wal aklu, kitaka kula mkono wa kulia. Washurbi, tumia mkono wa kulia kutaka kunywa. Wal musafa, kupeana mkono na watu, peana na mkono wa kulia. Nakumbuka kuna pahala kuna mtu hana huu mkono wa kulia, sasa anatoa mkono wa kushoto, basi na watu wengine, kuna watu wengine naye anampa mkono wake wa kushoto, kwa vile yule anatoa mkono wa kushoto naye anatoa mkono wa kushoto, sivyo? Yule kapatwa ni kilema maskini, toa mkono wako kulia, wewe utakiwa mtu mkono wa kulia, yeye ndo hana mkono, katoa ule kushoto. Sasa kuna watu wengine hutoa mkono wa kushoto. Umeona pale hivi katika nchi za Kiarabu, sijui watu wengine wako namna gani. Haya, wastilamu alhajar alaswad, ukienda Maka pale kwenye Alkaaba unaitolea salamu hajar aswad kwa mkono, tolewa kwa mkono wa kulia. Wa rukni yamani, na rukni yamani pale pale kwenye Alkaaba, kwa mkono wa kulia. Wal akhdhi wal ita, kitaka kuchukua kitu kwa mtu, chukua mkono wa kulia. Hata kama unachukua msafu nini, chukua mkono wa kulia. Kama hata umekaa pale kwenye meza, ukitaka kutoa, toa mkono wa kulia. Watiasuru fi dhidi, kushoto utatumia kinyume haya. Unataka kufagia, fagia mkono kushoto. Utakwenda chooni, usipige kuchambia mkono kushoto. Safisha masikio, kila mambo machafu machafu mkono kushoto ndio utumie. Usiutumie mkono wako wa kulia. Kama hivi vitu vitakataka kujisafisha. Tayib. Wakariha aksuhu. Kinyume chake kadukhuli khala, utakuingia chooni, ingia mkono mguu kushoto. Walistinja, chamba mkono kushoto. Walimtikhati, utaka kutoa makozi kupenga manini, mkono kushoto, makamasi. Wakhalu libasi, utaka kuvua nguo, anza kuvua mguu kushoto. Soksi, viatu, kanzu, vua mkono kushoto, suruali, vua mkono kushoto, shati, hivyo hivyo. Wa izalati alqadari, kuondosha takataka hizi, usafi, kujisafisha macho, puani, masikio, sijui mkono kushoto, ila kupiga mswaki, piga mkono wa kulia.
Waizala min qadharina wa kuriha aksu, kinyume chake kufanya ni karaha. Hivi vitu vitajwa hapa, mtu akafanya kinyume nyume ni karaha. Ama ma yusanu ghasluhuma ma'an kal khadaini, ama kuna vitu vimesuniwa mtu kufanya vili vili vyote pamoja, kama hivi vifunde vitafute, watakosha uso, tosha vyote pamoja. Utaanza kuliani huku kisha uje kushotoni, watakosha uso, yote pamoja utosha. Walkafaini, viganja viwili utaosha vyote pamoja. Waludhnaini, masikio utapangusa yote, utapangusa sikio la kulia kisha la kushoto. Fala yusanu taqdimu al-yumna fihima, haisuni kutanguliza kuliani kisha kushotoni. Naam, man bihi illatu la yumkinu ma dhalika, yule ambaye ana magonjwa, ana ugonjwa maradhi, haimkiniki kufanya hivyo. Kaan qutiat ihda ilayhi, kama mtu amekatwa moja katika mkono wake miwili, fa yusanu lahu taqdimu al-yumna, nasuniwa kwake kutanguliza kuliani moja katika mikono yake, sanu lahu taqdimu al-yumna, nasuniwa kwake kutanguliza kuliani. Maana yake wewe mkono wako umekatika, mtu ana mkono mmoja tu wa kulia kushotoni, hasa katika masikio utakupangusa, haiwezekani kupangusa yote mawili, mkono mmoja mtu hana, basi sunna apanguse sikio la kulia kisha la kushoto, na katika kuosha uso apeleke upande wa kuliani kwenye hizi hadi kisha katika ile tunaambiwa wale viganja utaosha kile kiganja cha mkono wake, ndio mkono tena ndio anao moja. Tayib, naam. Kwa hivyo asema leo Allahumma nawwir basari wa basirati wa yakunu al-iktihalu bil yadi yumna, na ajipake wanja kwa mkono wa kulia, fa huwa sunnatun, hiyo ndio sunna inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hadha al-iktihalu, hii kujipaka wanja hii, yambaghi, inatakikana lilinsani, kwa mtu, an yatrukahu fi ramadhana laylan, fi ramadhan, aache katika Ramadhani usiku wa nahara, na mchana asijipake, lianau khilafu al-aula, kwa sababu kufanya hivyo ndio kukhalifu ni bora, kukhalifu inda al-Imam Shafi'i, kwa Imam Shafi'i. Wayubtilu, na ufunguza, ubatilisha, wayufatilu, na kufunguza, as-saima, alafunga, an baadhi madhahibi al-ukhra, kutokana na madhehebu mengine. Hapa nafikiri ndio mwisho wa darasa letu la leo. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea al-mufattirat al-ma'nawiyya, wenye kufunguza kimaanawia. Hizi zote ni kwa hisia. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam. Leo tumechukua muda,